Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, ni ukweli kwamba sasa wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya hawataweza kumpigia kura tena Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027. Na kulingana na viongozi wengi kutoka eneo la Mlima Kenya, wanasema kwamba sasa wanalenga kuweza kutengeneza serikali yao, ambapo sasa kulingana na yule ambaye ni wakili Ndegwa Njiru ameweka wazi kwamba sasa Rigathi Gachagua anafaa kuweza kutafuta marafiki wengine, ambapo sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Rigathi Gachagua anapanga njama ya kuweza kufanya kazi na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na vilevile kumtafuta yule ambaye ni gavana wa Trans Nzoia, anamzungumzia George Natembeya, na viongozi wengine, na vilevile akiwemo yule ambaye ni Mheshimiwa Fred Matiang'i, ili kuhakikisha kwamba wanaunda muungano mwingine na vilevile wanatengeneza serikali ambayo itaweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani ifikiapo mwaka 2027. Kulingana na Ndegwa Njiru, ameweka wazi kwamba sasa yule ambaye ni jaji mkuu Martha Koome hakuweza kufanya haki, kwani kesi bado inasikilizwa na yeye anaamua kuenda kumwapisha yule ambaye ni Profesa Kithure Kindiki ambaye aliteuliwa na Rais William Ruto. Hebu tuweze kusikiza tu kwa kiasi Mheshimiwa Ndegwa Njiru akifichua taarifa hii kwa ukamilifu.
Sisi tunashangaa sana kama tume ya mawakili. Ukiangalia hakimu mkuu, Chief Justice, anajua kuna kesi mahakamani na anaenda kupatia jamaa kiapo. Ile si, hii kesi ikifika pale mahakamani, Supreme Court, tutafanyaje? Na yeye ndiye aliyempa kiapo. What shall we do when this case goes to the court, to the Supreme Court? Yet the Chief Justice presided over the swearing in of that. Eh? Si mnajua? Sisi tunasimama na Rigathi wa Gachagua. Na hatusimami na yeye kwa sababu ati yeye ni Rigathi Gachagua na ni Mkikuyu. Tunasimama na yeye kwa sababu haki haikufanya nini? Haikutendeka. Na niwaambie nikimalizia. Niwaambie mundu ndacoke kera baria kiri atia? Kana tiguo andu aitu? Githĩ mũtironire andu acu ũrĩa tũrekirwe? Mũndũ nĩaigagĩrwo mũrigo, nĩaigagĩrwo maitho. Sisi tunataka tujipange na tuongee na Riggy G aende atafute wale marafiki wengine, sisi tuunde serikali. Sisi hii serikali inayokuja kuundwa 2027 tutaunda na wale watu wako hapa na Rigathi wa Gachagua.